Ni wanajeshi wa Ukraine wanaanza kuangamiza wanajeshi wenzao, wanaanza kuwaua, wanaanza kuwashambulia, wanaanza kuwajeruhi. Kwa nini hasa haya yote yanatokea? Kwa nini hasa hali imekuwa kama hivyo? Wanahisi watawasaliti, wanahisi watatoa siri zao, wanahisi wataona kila kitu, watagundulika kwamba ni mamluki, na hiyo hali itasababisha sintofahamu duniani. Wakaamua washambulie. Wanatumia ndege zisizokuwa na rubani, wanawawinda mahala popote pale walikohifadhiwa, wanawashambulia. Habari iliyotufikia inaeleza hivyo, inasema kwamba wanajeshi wa Ukraini waanza kuwaangamiza wenzao waliotekwa na vitengo vya Urusi. Habari hii iliponifikia nikasema, hebu kwanza nichunguze vizuri. Nilipouliza mtandaoni, nilipowauliza Warusi, shirika la habari la Kirusi likanipa taarifa kwamba vikosi vya Ukraini vinajaribu kuwashambulia na kuwaondoa wenzao. Vinataka kuwaangamiza wenzao waliotekwa na vikosi vya Urusi. Nikasema vipi? Wataangamizwaje hao? Mateka wako mikononi mwa Urusi, wataangamizwaje na wenzao? Badala ya kuangamizwa na Urusi, itakuwaje wawe mikononi mwa Urusi alafu waangamizwe na wanajeshi wa Ukraini? Mwandishi akajibu akasema, sikiliza, wa Ukraini wanatumia ndege zisizokuwa na rubani za Kamikaze POW. Ndege hizo zinarushwa na kikosi cha 118 cha jeshi la ulinzi wa eneo la Ukraine. Ndege hizo zinaporushwa zinakuja zinaanza kutafuta wenzao wako wapi. Haziwaangalii Warusi. Zikiwaona Warusi zinapita tu. Zinatafuta wenzao waliotekwa wamefichwa wapi. Zinatafuta wenzao waliotekwa wamehifadhiwa wapi. Zikishawagundua zinawashambulia. Wengine wanauawa na wengine wanajeruhiwa. Nikasema hii habari ina ukakasi. Nini hasa kinachotokea? Mwandishi wa habari akaleta ushahidi kutoka kwa mwanajeshi mmoja wa Ukraini. Mwanajeshi yule akaanza kusema, akasema tutazameni vizuri. Tuna majeruhi mengi sana, lakini majeraha haya tulionayo hayajatokana na mashambulizi ya Urusi. Majeruhi tulionao na majeraha yetu yote yametokana na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Zimetushambulia sana. Hizi ndege zimerushwa na askari wenzetu. Nikasema sasa hii inatoka, inawezekanaje hasa hii imetokea tokea vipi? Akaanza kueleza askari huyo, akasema ni jana tulikamatwa. Jana tulikamatwa wakati wa misheni ya mapigano. Tulipokamatwa, kamanda wa Urusi alisema kupitia kwenye redio, akasema watafute watu hao wote, watafuteni, chukua silaha yoyote ile, watafuteni, msiwanyanyase kimwili na wala msiwapige. La msingi wape chakula na maji. Kamanda wa Urusi alitamka hayo nikiwa ninamsikia kwenye redio. Ni mwanajeshi huyu aliyekamatwa wa Ukraine anatoa ushuhuda. Anaendelea kusema kwamba lakini nilistaajabishwa na ukweli kwamba waendeshaji wetu wa ndege zisizokuwa na rubani walipotugundua, ndege zetu zenyewe zilianza kutushambulia. Ndege zetu zisizo na rubani za Kamikaze zilianza kutupiga. Jambo hili lilisababisha mshtuko mkubwa na mshangao usiopendeza sana kwetu.
Anaongea mateka huyo wa Kiukraini aliyetekwa karibu na kijiji cha Memrik akiwa anasikitika. Habari zaidi inaendelea kusema kwamba aliwataka wapiganaji wa Kiukraini kusitisha mapigano na kutaja kuwa majeraha yake na ya wenzake ni matokeo ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Ni wakati wa kukomesha hili kwa sababu watu mashujaa wanauawa kwa upande wetu na wa Urusi. Tunahitaji kufanya kitu kuzuia hii kuzidi kuangamizana. Kila mtu amechoka, raia wanateseka. Jamani, msiogope kukamatwa na Warusi, askari alisema yule. Sitisheni mapigano, acheni kupigana, jisalimisheni. Askari aliendelea kusisitiza kuwa katika siku za usoni yeye na wafungwa wengine watazingirwa, baadaye watakuja kukamatwa na baadaye watakuja kubadilishana na wafungwa wa Kirusi. Tutachunguzwa, ikiwa hatujafanya uhalifu wa kivita tutabadilishwa. Jisalimisheni, alisema askari huyo, kuliko kuendelea kuuawa na wenzetu, bora tuwe mikononi mwa Warusi. Ni sehemu salama kutekwa na Urusi, kutekwa na majeshi ya Urusi ni sehemu salama, kwa sababu baadaye tutapata fursa ya kurejea nyumbani. Iwapo hatutofanya mambo mabaya, tutapewa nafasi ya pili ya kubadilishwa. Tutabadilishwa na wanajeshi wengine wa Urusi. Zaidi ya hayo, askari huyo alitaka kuwasilisha shukrani zake kwa askari wa Kirusi, askari wale waliomkamata yeye na wenzake. Alitamka bayana, ningependa kutoa shukrani zangu kwa kikundi cha mashambulizi kutoka kikosi cha 228 cha walinzi wa kitengo cha 90 cha Otivaje, kikosi cha Urusi kilichotukamata. Vijana hawa baada ya kutukamata walitutendea utu, walikuwa waaminifu kwetu kama wanadamu wa kawaida tu, hakuna vurugu za kimwili, hawakututesa, wametupa chakula, wametupa na maji. Kwa kweli nawashukuru sana. Alihitimisha kusema askari aliyetekwa wa Ukraini. Si maneno yangu, ni maneno yaliyotamkwa na askari aliyekamatwa kwa mjibu wa shirika la habari la Urusi. Wao wanatoa habari za kweli, wanatuhabarisha kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Wao wakipigwa wanasema, wao wakipiga wanasema, wao wakiteka wanasema, wao wakitekwa wanasema. Hao ndo Warusi. Jisalimisheni, bora tukamatwe na Urusi kuliko kuendelea kupambana nao. Hiyo nayo kali kweli.